Hongereni na maandalizi.
Asante, asante.
Mnaelekea mchezo wa kesho. Kwa ujumla mmejipangaje kama timu na kama klabu kuwakabili Mtibwa Sugar ambao sasa hivi ndio kwanza wananyanyuka nyanyuka katika kushinda, maana ameshinda mechi mbili za mwisho walizocheza?
Nani Mtibwa? Ni mechi nzuri, ni mechi nzuri, ni mechi ngumu, ni mechi kubwa, ni mechi yenye hadhi ya ligi kuu, ni mechi yenye hadhi ya ligi kuu ya NBC. Inaonyesha thamani ya uwekezaji ambao NBC wanafanya, thamani ya uwekezaji ambao Azam TV wanafanya. Ni mechi ambayo imeteka hisia za watu wengi, ni kwa sababu Simba Sports anacheza mechi hiyo. Kwa sisi wana Simba ni mechi muhimu kweli kweli kwetu, ni mechi nzuri kweli kwetu, ni mechi yenye thamani kubwa, ni mechi ambayo tunahitaji kurejesha tabasamu la mashabiki wetu. Mtibwa tunafahamu ubora wao, tunafahamu udhaifu wao, tunafahamu na yenyewe pia ni timu kubwa, lakini mwisho wa siku we are Simba Sports Club, tunahitaji kuonesha ukubwa kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tunawaheshimu sana sana Mtibwa, lakini hatuhofii hata kidogo. Msimu huu sio Mtibwa ambayo tumezoea, ama misimu hii miwili sio Mtibwa ambayo tumezoea. Imekuwa ikistruggle. Msimu uliopita Mtibwa hii imecheza playoff, almanusura ishuke daraja. Kwa hiyo ni timu ya kawaida sana, lakini hata msimu huu takwimu zinatupa jeuri Simba Sports. Mtibwa ameshinda mechi mbili pekee msimu huu katika mechi 12. Tafsiri yake ni kwamba hiyo timu iko hohe hahe. Kwa hiyo Simba Sports hatuwezi kukubali tukawa timu ya tatu kufungwa na Mtibwa Sugar, haiwezekani. Simba ya hivyo haipo duniani, na tuko tayari kuilinda thamani na brand ya klabu ya Simba.
Mashabiki wengi wamekuwa na hofu sana mara baada ya kufungwa goli moja na Mbeya City. Vipi kuelekea mchezo wa kesho, unawapa neno gani ambalo lina matumaini na kulingana na maandalizi ya mechi yenu?
Mashabiki wa Simba waache uoga. Simba ishakula 5 Congo, akaja hapa akampiga mtu Kidude. Simba ishapigwa 5 wapi Misri, akaja hapa akampiga mtu. Simba kufungwa goli moja na Mbeya City, goli lenyewe la Maruhani imepigwa wa wa wa, goli ndo alikufanya mtu uwe mnyonge. Sidhani kama kuna shabiki wa Simba Sports anaweza kawa na stress kwa sababu tu ya kufungwa na Mbeya City. Kufungwa kwenye football ipo, na kufungwa kwa timu kubwa huwa ni kama tukio tu ambalo hutokea mara moja baada ya miaka mingi. Timu ndogo inaweza ikaifunga timu kubwa, lakini ni mara moja baada ya miaka 5, baada ya miaka 4. Senegal amefungwa na Komoro kwenye michuano, not Senegal. Ghana amefungwa na Komoro kwenye michuano ya AFCON. Ni tukio hili ambalo limetokea baada ya miaka mingi kupita. Kwa hiyo Mbeya City kumfunga Simba ni tukio baada ya miaka mingi kupita, lakini timu kupoteza mchezo kwenye ligi inaweza ikamaliza ligi unbeaten. Ni historia chache Simba Sports tumewahi kufanya hivyo, lakini inatokea mara moja, na unaweza ukafungwa kwenye msimu mmoja, ukafungwa mara moja, ukafungwa mara mbili, ukafungwa mara tatu. Ni swala la kawaida. Muhimu ni kwamba ukishafungwa una stay focus, unatazama malengo yako, unasimama, unaelekea unakohitaji kuelekea, na sio kusononeka, kunungunika, kulalamika. Timu kubwa haifanyi hivyo. Timu kubwa ikianguka mechi moja inanyanyuka mechi inayofuata.
Ubora wa viwanja hasa kiwanja cha Manungu ambacho kilifungiwa na kimefunguliwa muda si mrefu, na nyie ndo mechi yenu ya kwanza katika uwanja wa Manungu tangu kifunguliwe. Unadhani kinaweza ikawa sababu ya nyie kuweza kufanya vibaya kwa sababu ya ubora?
Hapana. Simba haiwezi kutishwa na uwanja. Tuna uwezo, tuna mbinu za kucheza kwenye kila hali ya kiwanja, japo tungependa kucheza katika viwanja vizuri ili tucheze mpira mzuri. Tunaamini ni kwamba Manungu ni kiwanja kizuri. Tunaamini hivyo kwa sababu mpira huu unasimamiwa na mamlaka ya bodi ya ligi ambayo tunaamini yenyewe bodi ya ligi inapenda kuona mpira mzuri ukichezwa. Kwa hiyo kuruhusu uwanja wa Manungu utumike, tafsiri yake ni kwamba bodi ya ligi imejiridhisha pasina shaka kwamba ni kiwanja sahihi, ni kiwanja kizuri, ni kiwanja kinafaa. Kwa hiyo kama bodi ya ligi ambao ni wasimamizi wameridhika na Manungu, we have no doubt tuko tayari kucheza Manungu na haitakuwa kikwazo. Kama uwanja utakuwa mzuri, haitakuwa kikwazo kwa Simba kufanya vizuri katika mchezo huo.
Wachezaji Kibu Dennis na Jonas Mkude ni watu ambao hawatakuwepo katika mchezo wa kesho. Watazamaji wanatamani kujua kuhusu nafasi ya Chama kuelekea mechi ya kesho. Je, atapata nafasi ya kucheza kulingana na mipango ya kocha?
Nafasi ya kucheza kwa Chama itaamuliwa na technical aspect kwa maana ya kocha, lakini sisi kama uongozi tumeshamaliza taratibu zote za Chama, vibali vyote vya Chama vimepatikana, kila kitu kinachomruhusu mtu kufanya kazi Tanzania na kuishi, uongozi umeshakamilisha. Chama ni mchezaji halali wa Simba Sports. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu sasa kuangalia, je, Chama ana fit kwenye mifumo yake ya kiutaalamu? Kama ana fit atakuwa sehemu ya kikosi, lakini sisi tunaamini kwa ubora wa Chama hawezi kukaa nje. Nani anaweza kumweka Chama nje? Ni mwalimu tu ndiye atakayeamua, bwana, mechi hii haimfai, mechi hii inamfaa. Lakini all in all tunategemea kuwa na Chama kesho kama sehemu kwenye sehemu ya mchezo wetu.
Mashabiki 2500 ambao wameruhusiwa katika mchezo wa kesho, ikizingatiwa kwamba mashabiki wengi sasa hivi hasa wa Simba wanalalamika kwamba nafasi ni chache.
Kwanza ningependa kuambia kitu kimoja, hakuna mechi inayotazamwa na mashabiki wote na hakuna uwanja unaoweza kukidhi mahitaji ya mashabiki wote. Uwanja wa Mkapa unaingiza mashabiki 60,000 pekee. Mashabiki wa Simba wako zaidi ya milioni 10 Tanzania. Kwa hiyo siku akisema mashabiki 100,000 tu waende uwanja wa Mkapa, maana yake hautotosha. Tafsiri yake ni kwamba hakuna uwanja unaokidhi mahitaji ama matakwa ya mashabiki wote. Tukiheshimu mashabiki 2500 ambao wameruhusiwa Mtibwa kuingiza uwanjani, wengine nadhani wanapaswa kuangalizia nyumbani. Hao wanatosha, waache hao 2500 waingie watazame. Ni kawaida hiyo. Hakuna uwanja ambao unakidhi mahitaji ya mashabiki wote. Hata angesema uwanja ule uingize mashabiki 100,000, Turiani pekee kuna mashabiki wa Simba zaidi ya 500,000. Wakitaka kuingia wote uwanjani haiwezekani. Tafsiri yake ni kwamba kila kiwanja ina idadi ya watu wa kuingia uwanjani. Tuheshimu 2500 ni wadogo. Simba Sports hatujazoea kucheza kwenye uwanja wa mashabiki wadogo, kwa sababu tumezoea VIBE, tumezoea kushangiliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hao 2500 ni wachache, lakini tunapaswa kuheshimu. Hapa tuko mazoezini, unaweza kuonesha watu ni zaidi ya mashabiki 2500. Kwa hiyo kwenye mechi mashabiki, wachezaji wetu wanapenda sifa. Sakho apige chenga ashangiliwe, Manula afanye bonge save ashangiliwe, Josh ampindue mtu kwenye 18 ashangiliwe, Inonga ayue kutoka juu azime chini ashangiliwe. Kwa hiyo 2500 naona kama kelele hazitoshi hivi yani, lakini tuheshimu mamlaka, tuheshimu mamlaka.
Bwana, hili ni swali la kizushi. Ni kweli wewe ni msemaji wa majaribio?
Mimi ndiyo meneja pekee wa habari na mawasiliano Tanzania. Vilabu vyote vya ligi kuu Tanzania bara vina maafisa habari, vina wakuu wa idara, vina wahamasishaji, vina wapiga matarumbeta, vina watu wa mdananda, vina machawa, lakini Simba Sports Club ina meneja. I am a manager.
Bwana, shukrani sana.
Asante.